Mwana wa Enendeni, popote ulipo ulimwenguni mote na hasa Majoe Dar es Salaam, nikiwa kwenye mlima wa Bwana Duluti, Arusha, Tanzania. Basi nipende kukusalimu katika jina la Yesu. Majira haya nataka kusema nawe kwa habari ya neno la Bwana ambalo Mungu amenipa katika mlima huu kwa ajili yako, lakini mahususi zaidi kwa ajili ya siku ya Jumapili. Lakini popote ulipo utakapopata ujumbe huu na maombi haya, yatakuwa na baraka na yatakuwa na nguvu za Mungu sana kwako. Naomba nisome neno la Bwana ambalo Bwana ameniambia nilisome, ambalo litakwenda kusimama pamoja nawe. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya maajabu na ishara katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Muhuri na la Kirene na la Wakandaria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na hiyo roho asemaye naye. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka ujue mtu wa Mungu ya kwamba Mungu amekusudia kuachilia badiliko ndani ya maisha yako, badiliko la kiuchumi, badiliko la kiimani, badiliko la kiafya. Ninapozungumza hapa, Stefano alikuwa mtu wa kawaida, lakini Mungu akamteua, na alipomteua Mungu, alipomchagua akamwokoa. Biblia inasema ndani yake akaachiliwa roho ya neema, akaachiliwa roho ya hekima, akaachilia roho ya uweza ambayo ilikuwa ndani yake. Na watu waliposhindana naye walishindwa kushindana na ile roho iliyokuwa ndani ya Stefano. Nataka nikwambie kinachokusababisha ushindi ni roho iliyoko ndani yako. Hiyo roho iliyoko ndani yako ndio inakusababisha ushindi wa kibiashara, ushindi wa kikazi. Wanaoshindana na wewe wanashinda kwa sababu hauna roho. Roho iliyoko ndani yako haiwezi kukupa ushindi mbele ya maadui zako, haiwezi kukupa ushindi mbele ya washindani wako wa kibiashara, mbele ya washindani wako wa kiimani. Nataka nikwambie popote ulipo, ukiona upati mtoto ni roho iliyoko ndani yako ndio inakuzuia usipate mtoto. Nataka nikwambie popote ulipo, ukiona afya yako ni ya madawa mara kwa mara hospitali, hiyo roho iliyoko ndani yako ndio inasababisha hiyo hali. Stefano alipewa roho, ile roho iliyokaa ndani yake, waliposhindana naye zaidi ya masinagogi manne walishindwa kushindana naye kwa sababu ile roho iliyokaa ndani yake ilimpa hekima, ilimpa uweza. Ile roho iliyokaa ndani yake ilimpa maarifa na uweza na ujuzi. Nami nakuombea katika mlima huu ya kwamba Bwana achilie roho ndani yako, roho ya kugeuza kila kitu. Wanaoshindana na wewe wasikushinda hata siku moja. Biashara yako ikapenye mahali pagumu, ukavuke kwenye viwango vikubwa katika biashara, katika huduma, katika utumishi. Mungu akaachilie roho ndani yako, hata kama wazazi wako waliishia ulipoishia, wewe usiishie hapo, uende mbele. Nataka kukwambia mwana, enendeni Jumapili hii, kesho itakuwa ni siku yetu ya mwisho kwenye mlima huu, na tutakapokutana Jumapili itakuwa ni siku ya kufungua password zilizofunga maisha yako ili usiende mbele. Roho Mungu atakuja, ataachilia uweza ndani yako. Yale ulioshindwa miaka yote utaweza, ulioshindwa wazazi wako wataweza. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, sikia neno la Bwana lilokujia. Stefano alishinda wote, na wewe utashinda katika jina la Yesu. Kila kilichokushinda miaka mingi utakwenda kushinda. Nami nakutamkia neema na baraka. Pokea roho ya ushindi katika jina la Yesu. Ile roho iliyoko kwa Stefano ije juu yako, ije juu ya ndoa yako, ije juu ya biashara yako, ije juu ya imani yako, huduma yako, kazi yako, familia yako. Ujae hiyo roho, kila kinachoshindana na wewe kikashindwe katika jina la Yesu. Magonjwa yote, hata kama kwenye ukoo wenu kulikuwa na presha na sukari, magonjwa ya typhoid na magonjwa mengine yashindwe kwako katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na baraka ambayo tumekuja kumtafuta katika mlima huu akubariki popote ulipo, na kama unaamini maombi haya, sikia na upokee na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maombi haya Tutakutana Jumapili kanisani pale Dar es Salaam. Tutakuja hapo na Mungu wa mbinguni atakutana na wewe. Naomba popote ulipo, kama naamini, useme amina na utume sadaka zako na maombi yako kupatana na namba ya simu ambayo nitaituma kwenye mtandao. Mungu akubariki. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana tumeomba. Amen. Sima. Gusa hapo katikati.